Kamuumiza sana, yaani kampiga sana.
Na imefika kipindi mpaka kampasua. Na hapo ndo ponye ponye mimi nilikuwepo. Ningekuwa sijaingia katika chumba chake kwenda kugombelezea ule ugomvi, angemuua kabisa. Mwa binti mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa hiyo mwambie kaka yako, kuna siku tutakuja kuokota maiti huko.
Nakufahamu vizuri, baba yako, mama yako, hata babu yako pia. Ni binti uliyeishia kidato cha pili. Ni binti uliyedharau makanyo ya wazazi wako, ukaacha shule, ukakimbilia mwanaume. Mayasa, siku zote ukweli humweka mtu huru. Wengi wako gerezani kwa sababu ya kutokuwa wa kweli. Gereza ni chungu sana ukiwa nje, hata ukiingia ndani ni chungu zaidi. Wapo waliofungwa miaka 30 au zaidi ya miaka 30 kwa sababu ya kutokuwa wa kweli. Na hata wewe usiponiambia ukweli leo utapoteza mwelekeo. Iko hivyo Mayasa, nafahamu kila kitu. Leo nataka nithibitishe kabla hujapigwa hukumu na kuvalisha lile vazi lenye namba. Niambie ukweli, mimi nitakusaidia.
Niliishi maisha magumu sana, maisha ambayo hata mtu wa kawaida hawezi kuvumilia. Niliteseka, nilinyanyasika, nilipigwa, na ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi magumu.
Giza linazama, taswira inapotea.
Odi. Asante. Samahani. Dalima nimemkuta.
Eh, yupo ndani. Lei, na mgeni wako.
Karibu.
Asante. Samahani. Niko hapa kwa sababu ya kuitetea ndoa yangu. Nampenda sana mume wangu. Lakini mpaka sasa akirudi nyumbani ananipiga. Chakula nikipika hali. Hata mapenzi na mimi yamepungua. Na nimekuja kugundua kuwa wewe ndo unayetoka na mume wangu. Dada, naomba uachane na mume wangu. Nampenda sana. Nadhani hata wewe mapenzi unayajua yanauma kiasi gani. Naomba niachie mume wangu dada yangu.
Umenivunjia heshima. Umenivunjia heshima. Hivi ulipotoka huko kote kuja hapa kuja kunieleza mambo kama hayo? Eh? Hivi sijui nikwambieje. Naomba sikiliza nikwambie tu kitu, yani kitu kifupi tu yani. Naomba ukakae na mume wako, mkae muyaongee. Umeshaelewa eh? Naomba ukakae na mume wako muyaongee. Hivi huo umri uliokuwa nao wewe, sasa hivi si unatakiwa uwe shule? Eh? Sasa hivi si ungetakiwa uwe shule? Nikuulize swali. Hivi unaenda
Wapi?
Igunga?
Sipajui.
Kweli nimeamini wewe bado mdogo. Bado mdogo. Nenda ukasome. Kasome mama.
Yaani ukitaka kumteka mume haswa ukasome. Nakueleza. Umeshaelewa? Ndio maana mume wako kakukimbia. Kuna vitu anavyovipata kwa mtu mzima. Karibu tena.
Mayasa, hey, Mayasa, Mayasa, oh.
Mariamu, umeyaona hayo?
Niambie. Sio vizuri bana. Sio vizuri. Mapenzi yanauma.
Hadi wewe.
Leo umetembea na mume wake, kesho tutatembea na mume wangu. Sio vizuri.
Bwana Mayasa, Mayasa, oh.
Jamani.
We Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, yeah.
Wenyewe.
Giza linazama, taswira inapotea, umegombana na ndugu, marafiki
Habari yako shemeji? Marhaba.
Karibu.
na majirani.
Dada yako nimemkuta?
Yupo.
Naomba uniitie.
Haina shida.
We Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada.
Za habari.
Safi.
Mimi nimekuja. Toka jana napiga simu yako haipatikani. Nikajua labda umekutwa na matatizo.
Matatizo makubwa tu, sio madogo. Jana mke wako amekuja hapa amenifanyia fujo. Sina hamu hata na wewe. Sina hata hamu na wewe. Yaani kama umemtuma wewe mwanamke wako, naomba tu yaani sitaki kabisa. Naomba tu ubaki na mke wako. Maana kuja kwangu mimi umenisababishia matatizo.
Yaani mke wangu mimi amekuja hapa kuanzisha ugomvi.
Yaani una mwanamke mwingine yupi? Si ndio ule kitoto chako kile unachokifugisha ndani tu mule?
Sawa, nitakuletea majibu.
Giza linazama, taswira inapotea, umegombana na ndugu, marafiki na majirani. We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa,
Oya, oya.
Mwanamke mbaya.
Oya, vipi mwanangu? Eh? Vipi mwanangu?
Tena una bahati. Nilikuwa nataka nikupige hiyo tabia kwenda kwa mwanamke wangu, kwa mwanamke wangu mimi ninayempenda mimi, unaenda kufanya fujo. Ni nini hasa unachokitafuta?
Hivi wewe sungura uko timamu kweli?
Ndiyo.
Kwa nini unampiga huyo mwanamke kila siku?
Ni kwa sababu hana adabu.
Unajua sisi tushachoka kuzungumza kila siku unajua. Alafu unampiga mwanamke kakukosea nini? Kisa alichokukosea wewe ni nini?
Ni kwa sababu hana adabu. Anatoka hapa anaenda kwa mwanamke wangu kwenda kuanzisha ugomvi.
Sasa, yule kwenda kugombania haki yake na maana yani yeye akae kimya tu. Yaani wewe unaenda unamchiti yeye akae kimya, si ndio?
Sikiliza, mimi ni mwanaume na ni mwanaume nilokamilika. Na kama haniheshimu kwa nini siwe na mwanamke mwingine?
Kwa hiyo na yeye atafute mwanaume mwingine, si ndio?
Nampiga.
Kwa nini umpige sasa?
Kwa sababu ni mwanamke, mimi ni mwanaume.
Oya mwanangu, ujue wewe mimi nakwambia kila siku. Ujue unachokifanya wewe sicho kabisa ujue. Unakosea, yaani unamkosea kabisa yule mwanamke. Sikia bro, mwanamke apigwi. Mwanamke akikosea unamweka kati, unaanza kuzungumza naye taratibu. Lakini wewe unaanza kumpiga. Ni yako nini umuue? Kama umtaki si umuache. Kila siku unaambiwa muache kama umtaki. Shida ni nini?
Ila wewe ndo hauko sawa. Wanawake ambao walikuwa wanabembelezwa ambao hawapigwi ni wale wanawake wa zamani, lakini sio wa sasa hivi. Unamuoa leo, kesho unamkuta barabarani anasutwa.
Mwanamke maneno ndo ambayo yanampiga, sio ngumi. Hivi wewe kweli kweli mkono huu wa kumpiga mwanaume mwenzio unaenda kumpiga mtoto wa kike? Unaenda kumkaba. Haya umemuua.
Potelea bondeni, mbwela unajisahau sana. Mwanamke hapigwi ni misemo ya zamani, wanawake waliokuwa na adabu, sio wanawake wa sasa hivi. Unamuoa sasa hivi unamkuta kwa jirani anafanya umbea.
Wewe dada, hakuna mtu mbea, hakuna mtu mbaya kama dada yako. Mbona mimi nakaa namvumilia?
Ni kwa sababu ni mjinga.
Kwa hiyo mimi mjinga, si ndio?
Ndiyo.
Ah, kwa hiyo wewe unalizika mimi nilidunde dada lako, alafu
Piga. Si hana adabu. Mpige dada yangu kwa sababu hana adabu.
wewe unakosea sana yani. Yaani sijawahi kuona wanaume ambao wanashindwa kutumia akili zao kama wewe yani.
Mayasa, he, Mayasa, Mayasa,
Sikiliza, hichi ninachokifanya ni maamuzi ya familia yangu, wewe hayakuhusu.
Mayasa, he, Mayasa, Mayasa, oh. Umeacha shule Mayasa, Mayasa, oh. Umekimbilia Bwana Mayasa, Mayasa, oh. We Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, yeah. Giza linazama, taswira inapotea. Umegombana na ndugu, marafiki na majirani. We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia, oh.